Shalom watu wa Mungu, leo ni siku nyingine tena, karibuni, tunawapenda na Mungu awabariki sana. Kama wewe hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho yakufikie kwa urahisi kabisa. Lakini kama una swali usiogope, karibu tunakukaribisha. Karibu kwa comments na like pia. Lakini pia karibu tunawakaribisha wote na Mungu awabariki. Health life to you. Karibuni tena siku nyingine tena tuweze kujifunza mifumo ambayo itakusaidia ili kuweza kuwa mtu mkuu na mtawala katika maisha yako. Kumbuka kwamba kwenye maono yoyote lazima uweze kuwa na mifumo ambayo itakusaidia na kukuimarisha zaidi katika maisha yako. Huwezi kusema unaendaenda tu. Mifumo lazima iwepo ili uweze kuwa mtu ambaye una maono makubwa na mwisho wa siku uweze kufika pale ambapo unatamani kuweza kufika. Tuchukulie mfano, radi ni umeme wenye nguvu na radi ikitokea inasababisha majanga mbalimbali kwenye maisha yetu. Lakini pia umeme wa kawaida nao una nguvu. Tofauti kati ya radi na umeme ni kwamba radi haina mpangilio maalum, lakini umeme wa kawaida una mpangilio maalum ambayo tunasema kwamba ina mfumo maalum. Ndivyo ilivyo hata katika mifumo ya maono yetu. Pale ambapo tunatamani kufika, lazima uweze kuwa na mpangilio, mtiririko maalum ambao utakusaidia kuweza kufika pale ambapo unatamani kufika. Basi tuweze kujua mifumo ambayo itakusaidia ili kuweza kuwa mtu mkuu na mtawala. Mfumo wa kwanza unaitwa ni mfumo ambao unahusu mambo ya kiroho, mfumo wa kiroho, nguvu za kiroho, kwa maana ya kwamba ni spiritual empowerment. Kwa hiyo kama unataka kuwa mtu mkuu, lazima uweze kuwa vizuri kwa habari ya spiritual empowerment, uweze kuwa vizuri na mahusiano yako na Mungu. Kumbuka kwamba binadamu ni roho, ni roho kamili. Kama binadamu ni roho, kwa maana ya kwamba ni lazima uweze kuamini mambo ambayo yanatendeka katika ulimwengu wa roho, kwa sababu wewe ni roho. Na kilichotusitiri ni kwamba ni mwili, jinsi ambavyo Mungu ametuumba kwa mwili, na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ni vizuri sana uwe mtu ambaye unafuatilia mambo ya kiroho. Kumbuka, kama hauwezi kuamini kwamba wewe ni roho, kumbuka kwamba kuna malaika, lakini tunaamini wapo. Lakini pia kuna Mungu na tunaamini yupo. Kwa hiyo wewe ni roho, ni lazima uweze kuamini hivyo. Kuna baadhi ya viumbe ambavyo vipo katika hali ya kiroho, mfano mapepo, mizimu na mambo mengine ambayo tunaona kabisa yanakuwa yanafanyika kwa mtindo wa roho. Kwa hiyo na wewe pia ni roho. Sema kwa sababu tu jinsi ambavyo Mungu amekuumba kama binadamu. Katika mada hii ulikuwa nami Getrude Komba. Karibuni tena. Kama una swali, una likes na comments, tunakukaribisha sana. Kwa pamoja tuweze kumtukuza huyu Mungu. Asanteni sana na Mungu awabariki.